Kama bado hujaiona Army of the Dead, emfanya mpango mwana, tafuta MB, weka bando, tafuta mchongo. Army of the Dead mwaka 2021, chuma kimoja hatari sana, hauwezi kujutia MB zako. Filamu hii bwana, kuna mambo mengi sana yaendelea humu ndani ambayo mwenyewe nimekuja kuyagundua baada ya kuangalia hii filamu kama mara tatu au mara nne au mara tano, ndio nikagundua shida ni nini, nikagundua mazuri ni yapi, mabaya ni yapi. Lakini kizuri zaidi nilichokigundua humu ndani, director ameficha vitu vingi sana, kitu ambacho kinafanya filamu kila nikiangalia nione mpya. Alo, vitu vimefichwa kama Biblia vile, hauwezi amini kaanza kupa kimoja kimoja. Twende sawa. Kwanza, Army of the Dead imetoka mwaka 2021 na imeachiwa rasmi Mei 23, na sisi tukaweza kuidownload kwa sababu tupo kwenye cinema bwana, unajua tena Mei 23 mwaka huu imeachiwa mzigo hapa. Story yake ni very interesting, imesimama kimsingi story yake, lakini kikubwa zaidi ambacho nataka ukijue kwa huu ni mwendelezo wa filamu ya Dawn of the Dead ambaye director yule yule Zack Snyder alitoa hiyo Dawn of the Dead kama miaka 20 iliyopita au 18 hivi kama nitakuwa na hesabu nzuri. Sasa hivi ameamua kutoa mwendelezo wake mwingine, hii akaipa jina Army of the Dead. Wengi walikuwa hawajui hiyo. Sasa kwa ufupi, kabla sijaendelea sana, nikupe tu story ya Army of the Dead kwa ufupi. Kuna eneo moja Marekani linajulikana kama Area 51. Eneo hili limekuwa na siri nyingi mno za Marekani, masuala ya aliens na vitu vingine vingi sana, hii Area 51. Sasa kuna magari yanaonekana yametoka katika eneo hili la Area 51, eneo la kijeshi, yameongozana kama msafara fulani hivi, na ndani kuna package imewekwa ambayo ya siri waliambiwa wasifungue. Wakiwa njiani kupeleka hiyo package sehemu fulani walioambiwa, ghafla wanapata ajali, wanagongana na gari nyingine ndogo, kitu ambacho kinapelekea sasa ile gari iliyobeba mzigo ipinduke na ule mlango ufunguke, kwa mzigo ukawa wazi. From nowhere wakapokea simu wakiambiwa kwa wakae mbali na ile cargo. Kumbe ndani mle sasa kuna zombi moja hatari sana, alikuwa anasafirishwa kupeleka sehemu nyingine kutoka Area 51, lakini zombi huyu alikuwa ametengenezwa na serikali wenyewe. Sasa sijui alikuwa na malengo gani, tumefichwa na director. Kwa kama zombi yule baada ya kutoka mle ndani katika ile cargo, baada ya kupata ajali, akalalua wanajeshi wote akawamaliza, akaenda akavamia Las Vegas akang'ata watu mle. Sasa sifa ya zombi huyu aliyopewa, akimng'ata mtu anamwambukiza, na uzombi ni noma, ni super zombies, yani zombi mwenye uwezo wa mwanadamu na uwezo mwingine wa kipekee, ni hatari. Kwa Las Vegas nzima ikawa isolated, ikatiwa karantini kutokana na waathirika wa mazombi walivyokuwa wengi. Kwa ikatengeneza kitu kama jeshi, sasa ni wengi mno. Las Vegas nzima ikatiwa karantini, hamna kutoka hamna kuingia. Sasa muda huo huo kuna hazina fulani zilikuwa ndani ya Las Vegas. Sasa mkubwa mmoja wa kasino alikuwa anataka zile hazina, zile fedha zitolewe katika ile safe ambayo ilikuwa ipo ndani ya Las Vegas. Ndipo akamwita Batista na wenzake wafanye mpango wa kwenda kutoa hiyo safe, na hapo ndipo majanga yalipoanzia. Kwa hiyo kuna siri nyingi sana humu ndani na story yake ni nzuri short, hii Army of the Dead. Lakini jambo lingine ambalo limefichwa, inaonekana kuna issue ya time loop. Kama mmeiona Edge of Tomorrow, ya jamaa afanya kitu lakini kumbe ameshakifanya zamani. Inawezekana hawa jamaa walishawahi kujaga nyuma huku bila kujua na wakafanya.